Kesho Simba anacheza na Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini. Mpira una matokeo magumu sana na matokeo ambayo yanaumiza sana. Simba imeumia sana pamoja na sisi. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Simba na ni mwanachama wa klabu ya Simba. Tumeumia vibaya sana timu yetu kufungwa goli 4 nchini Afrika Kusini. Na kesho Simba inarudiana tena na Kaizer Chiefs katika uwanja wa Mkapa. Mategemeo yetu na matumaini yetu, kwanza tunamweka Mungu mbele, aitizame klabu yetu ya Simba kuweza kupindua meza na kuishinda timu ya Kaizer kwa magoli 5 au kwa ushindi aina wowote, uwe wa penalty au wa magoli, ili Simba iweze kwenda kuendelea mbele na mashindano haya. Ni faraja kwa Tanzania, ni faraja kwa klabu ya Simba, ni faraja kwa kila mtu nchini mwetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu, tunaomba dua za Tanzania, tunaomba klabu ya Simba kesho iweze kushinda na tuweze kuendelea katika hatua inayofuata. Huwezi kumshauri kocha, sababu kocha ana mipango yake, ndio akabidhi wa timu. Kikubwa sisi ni dua tu kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kutusaidia na kesho tutoke salama, tuvuke salama.
Kwanza niseme jambo moja, ni kesho tarehe 22 mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs, dhidi ya Simba. Ni mchezo ambao unaenda kuleta taswira nyingine ya soka nchini, kwa sababu mimi na ndoto zangu nilizoziota, lakini pia na Mungu ambaye namuomba anaonyesha kabisa kwamba kesho tuna uwezekano wa kufunga goli 4 na tukafunga goli la 5 la ushindi ndani ya uwanja wa Taifa. Kwa hiyo tathmini yangu moja kubwa ni kwamba uwanja wa Taifa una historia nzuri na sisi utatubeba, lakini cha pili wachezaji wenyewe pia wako tayari, kwa sababu nimeshaanza kufanya mawasiliano na wachezaji kadha wa kadha, mimi kama mdau wa soka, na hivi hapa najipanga nipande ndege kesho kwa ajili ya kwenda kuwa support. Kwa hiyo nizungumzie jambo moja. Mashabiki wote nchini, wawe wa Yanga wawe wa Simba, waungane kuisupport Simba, kwa sababu kushinda kwa Simba kesho ndio kutawafanya na wao pia wavuke kwenda kucheza Champions League, lakini pia tutapata vilabu vingine kwenye Federation viwili. Kwa hiyo waisupport Simba. Na mimi niseme jambo moja, hatuna option nyingine zaidi ya kushinda. Kwa hiyo nizungumzie kitu kimoja tu kwamba kesho ni ama zao ni ama zetu, do or die season 2. No, ni kwamba nafasi zinaongezeka kwa sababu Simba kushinda kwenda kwenye nusu finali, kwa maana kwenda kwenye finali na kubeba hadi ubingwa wa Afrika inatoa fursa sisi kwamba soka letu limekuwa. Kwa hiyo tuna idadi ya timu ambazo tunaongezewa kwamba bwana, kutokana na performance ambayo imefanya na matokeo ambayo mmefanya, tunawapa timu angalau tatu, mbili za Champions League na za Champions League ambao moja wapo itakuwa ndo Simba, lakini mbili za Federation ambazo zitaongezeka. Kwa hiyo mashabiki wafahamu, hapa tuzungumzii ushabiki wa Simba na Yanga, tunazungumzia soka la taifa hili, tunahitaji likue. Ndio maana moja kati ya swali langu la nyongeza bungeni niliuliza, serikali imejipangeje kuhakikisha kwamba Simba inashinda? Kwa sababu kushinda kwa Simba wizara inapata heshima, kushinda kwa Simba soka Tanzania inapata heshima, kushinda kwa Simba tunaongeza idadi ya timu kwenye Champions League na International Games. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Yanga, hamna namna kitu kingine, fumbeni macho, kesho mwanalamu apite, Simba tushinde.
Mi niseme tu kwanza, huo ni kukosa uzalendo. Timu zetu hizi bila kujali unashabikia timu gani. Mi nashabikia Simba, Simba yani mnazi kabisa. Lakini ikitokea Yanga, ikitokea Azam, ikitokea Namungo, ikitokea si Biashara, wanaenda kuiwakilisha nchi yetu katika mataifa mengine. Siwezi nikavaa jezi ya Yanga au ya Azam, lakini nitaiombea mema timu ambayo inatoka kwenye nchi yangu. Kwa niwape wito tu wa Tanzania, wale ambao wanaiombea mabaya Simba wajue kwamba wanaliombea mabaya taifa. Leo Simba tukishinda, wakija hapa wakashinda, ina maana watakuwa wameadvance kwenda kwenye nusu finali. Wakija hapa taifa linapata sio tu uchumi, kwa sababu watakuja hapa watakaa kwenye mahoteli, watatumia mali zetu. Wakati wa kuondoka wanaweza wakanunua hata vitu vingi vya utalii hapa kwetu. Tunajua ni nchi ambayo inaongoza kwa utalii. Sio hivyo tu, lakini wanapokuja hapa kama tumeadvance, wale vijana ambao wanacheza kupitia timu ya Simba wanaweza kuchukuliwa wakaenda kwenye mataifa mengine, na kesho na kesho kutwa tukajikuta tuna Samatta wengine. Kwa hiyo niwaombe tu tuwe na uzalendo, sio Yanga, sio Azam, timu yote ile. Wakija Kaizer Chiefs pale tuwe wazalendo, tushabikie Simba. Hata kama utavaa hilo vazi la Simba, wewe nenda pale umevaa kama mimi nilivyovaa hivi, shabikia Simba, iombee dua Simba ishinde. Kinyume na hapo tunakosa uzalendo. Simba ikishinda ikafika mpaka fainali, hata Tanzania itajulikana kabisa kwamba Tanzania katika soka imeadvance. Tutaondokana na ile vichwa vya wendawazimu kwamba Tanzania katika soka tuko nyuma. Kwa niwaombe sana Watanzania na wapenzi wa soka tufunge tukiomba kesho wakija Kaizer Chiefs hapa waondoke na magoli sio chini ya 6-0.
Ili nchi yetu iweze kusonga mbele. Tunaona hata naibu waziri, tunaona hata waziri wa michezo hapa alisema wazi wanaiombea dua Simba kwa sababu Simba ikicheza ikafanikiwa kwenda kuendelea kucheza mpaka fainali inalitangaza taifa. Kwa hiyo tuungane na serikali, tuishangilie Simba, tuiombee mema Simba iweze kushinda kesho.
Utabiri wako kesho ngapi?
Yamepungua sana, 6-0.
Mimi ni mshabiki wa Simba, lakini pia mimi ndio makamu mwenyekiti wa tawi la Simba Mjengoni. Kwa hiyo mechi ya kesho tunakwenda kushinda. Magoli 5 sio mengi, sio mengi kwa sababu kama wale tufunga 4 sisi tunashindaje kufunga 5? Yaani ni kwamba kesho tunakwenda kushinda na tunaendelea na nusu fainali ya mashindano hayo ya Ligi ya Afrika.
Una chochote cha kueleza aidha wachezaji, mashabiki?
Kwanza mimi niwaambie mashabiki wenzangu kwamba tujitokeze kwa wingi, twende tukaishangilie timu yetu kwa sababu tusikate tamaa. Tunaamini kabisa kwamba magoli 5 kwa Simba hii inawezekana kabisa. Na Watanzania kwa ujumla, sio mashabiki tu wa Simba, lakini Watanzania wafahamu kwamba Simba inawakilisha taifa. Tunacheza na timu ya Kaizer Chiefs inatoka South Africa, kwa hiyo tunawakilisha taifa. Hatuchezi na timu ya Namungo ama hatuchezi na timu ya Yanga, tunacheza na timu ya nje. Kwa hiyo mimi ni wasihi sana Watanzania wenzangu wajitokeze kwa wingi kwenda kuishangilia timu yetu ya Simba ili tuweze kuibuka kidedea, tuweze kuingia nusu fainali. Lakini kwa wachezaji mimi naona wako vizuri na wana ari ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kutufurahisha Watanzania tupate kile tunachokihitaji.
Kwanza kabisa ni wapongeze Simba pamoja na mambo yote ambayo yametokea siku 4 zilizopita huko nyuma. Mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini kama ambavyo unajua kwamba Simba na Yanga ni miongoni mwa timu zetu kubwa sana kwa hapa Tanzania. Na wenzetu wanapokuwa wanaenda kucheza katika level ya kimataifa, sisi tunakuwa tunachukulia kwamba ni taifa linacheza. Ninakuwa mshabiki wa Simba tu pale ambapo ninakuwa mshabiki wa Yanga pale tu ambapo labda Yanga na Simba wanacheza au Yanga inacheza mahali kwengine, lakini kwa sasa hivi mimi nitakuwa mshabiki wa Simba kwa sababu tunaamini kwamba taifa linacheza. Once Yanga watakapofanya vizuri, tunaamini kwamba taifa letu itakuwa limefanya vizuri. Habari ya michezo Tanzania itakuwa imeenea na mahali kwengine huko duniani. Kwa mimi nawaombea sana Simba kila la heri, utulivu, Mwenyezi Mungu awatangulie, awalinde. Wako kwenye ardhi ya nyumbani, wapate utulivu. Kuwapiga au Kaizer magoli 5 ni kitu kirahisi sana. Inawezekana, mimi ninaamini inawezekana kabisa, na niendelee kuwaomba washabiki wa Yanga pamoja na wapenzi wote wa mpira huko waliko, tuwaunge Simba kwa sababu hata sisi wakati mwingine tutakapokuwa tunacheza wakitunga mkono itatia moyo. Kwa hiyo tunaitakia timu yetu ya taifa kila la heri, wafanye vizuri. Simba tunawapenda damu damu, hata viti vyetu vya bungeni vina rangi ya Simba. Kwa hiyo bunge zima la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunawatakia Simba kila la heri. Simba moja, Tanzania moja, taifa moja. All the best guys.